Yanga oye! Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ya kuleta taarifa ya mapato na matumizi ya msimu wa 2025-2026. Ndugu wanachama wa klabu ya Yanga, kwa msimu wa 2025-2026 klabu yetu iliweza kukusanya jumla ya mapato ya shilingi bilioni 29 milioni 358 542 elfu 751. Mchanganuo wa mapato hayo ilikuwa kama ifuatavyo. Udhamini na haki za matangazo ilikuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 12 milioni 200 laki 515 125. Mapato ya milangoni ilikuwa ni shilingi bilioni 1 milioni 86 laki 1 elfu 1 na 580. Ada za wanachama ilikuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 120, bilioni 1 milioni 129 laki 3 13. Zawadi za ushindi katika mashindano yote tuliyoshiriki kwa msimu uliopita ilipatikana kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 837 laki 436 400. Na kwa kuwa bajeti yetu ya msimu uliopita ilikuwa na upungufu, tuliweza kupata mapato mengine yaliyotokana na michango na misaada pamoja na mikopo kutoka kwa wafadhili mbalimbali yenye jumla ya shilingi bilioni 12 milioni 105 laki 176 646 na kufanya jumla ya makusanyo yote kwa msimu wa 2025-26 kuwa kiasi cha shilingi bilioni 29 milioni 358 laki 542 751. Matumizi ya msimu wa 2025-26 ilikuwa ni kama ifuatavyo. Mishahara na marupurupu mengine ilikuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 10 milioni 9 milioni 97 laki 687 811. Gharama ya usajili na uhamisho wa wachezaji ilikuwa ni shilingi bilioni 6 laki sab, bilioni 6 milioni 709 laki 5 na elfu 2 650. Gharama za maandalizi ya mechi, usafiri, chakula pamoja na malazi ilikuwa ni shilingi bilioni 5 milioni 2 41 elfu 906. Motisha kwa wachezaji na benchi la ufundi ilikuwa ni shilingi bilioni 3 milioni 416 laki 2 na elfu 9 375. Michango ya kisheria inayojumlisha PAYE, SDL, NSSF, NHIF pamoja na WCF ilikuwa ni shilingi bilioni 1 milioni 117 laki 4 na elfu 1 336. Gharama za kuendesha ofisi ilikuwa ni shilingi bilioni 1 milioni 67 laki 8 30 na 84. Gharama za kambi ilikuwa ni shilingi milioni 746 laki 955 na 30. Gharama za masoko ilikuwa ni shilingi milioni 307 laki 171 602. Gharama za kifedha ambazo zinajumlisha mikopo zinazoendesha mikopo tuliochukua kutoka benki ilikuwa ni shilingi milioni 876 laki 229 682. Hivyo kufanya jumla ya matumizi yote Kuwa shilingi bilioni 29 milioni 341 29,475. Jumla ya mapato na matumizi tulibakiwa na kiasi cha shilingi milioni 17 laki 5 13 276. Hii ikiwa ni bakaa na sio faida kwa msimu wa 2025 2026. Naomba kuwasilisha taarifa ya mapato na matumizi kwa msimu wa 2025 2026.
Asante Justina, mkurugenzi wetu wa fedha. Wanachama, tumepokea taarifa ya mapato na matumizi. Asante Justina, twende kwenye budget. Tuonyeshe budget ya msimu ujao itakuwa ni kiasi gani na kuomba ridhaa wanachama.
Yanga oye! Bajeti ya mapato na matumizi kwa msimu wa 2026 2027 ni kama ifuatavyo. Mapato tunatarajia kukusanya jumla ya bilioni 20 milioni 696 laki 952. Wakati matumizi tunatarajia kutumia kiasi cha shilingi bilioni 36 milioni 13 laki 671 595. Mapato ambayo tunatarajia ni kama ifuatavyo. Udhamini na haki za matangazo tunatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 13 milioni 420 laki 566 637. Mapato ya milangoni tunatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 249 16,817. Ada za wanachama tunatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 242 laki 244 na shilingi 300. Zawadi za ushindi tunatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 404 laki 923 680. Na mapato mengine tunatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 380 laki 2 laki 2 565. Hivyo kufanya jumla ya shilingi bilioni 20 laki 696 952. Matumizi kwa msimu wa 2026 2027 nayo tunatarajia kuwa kama ifuatavyo. Mishahara na marupurupu mengine inatarajiwa kuwa bilioni 13 milioni 126 laki 994 154. Gharama za usajili na uhamisho wa wachezaji tunatarajia kutumia kiasi cha shilingi bilioni 8 milioni 722 laki 353 445. Gharama za maandalizi ya mechi, usafiri, chakula na malazi tunatarajia kutumia kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 752 laki 348 191. Michango ya kisheria ambayo pia inajumlisha PI, SDL, WCF, NSSF pamoja na NHIF tunatarajia kutumia kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 229 laki 141 469. Gharama za kiutawala ambayo ni uendeshaji wa ofisi tunatarajia kutumia kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 174 laki 613 na 92. Gharama za kambi tunatarajia kutumia kiasi cha shilingi 821 laki 650 533. Gharama za masoko tunatarajia kutumia kiasi cha shilingi milioni 337 laki 888 762. Gharama za kifedha tunatarajia kutumia kiasi cha shilingi milioni 920 41,166. Hivyo kufanya jumla ya matumizi kuwa kiasi cha shilingi bilioni 36 milioni 13 671 595. Katika mapato na matumizi tutakuwa na upungufu wa shilingi bilioni 15 milioni 316 laki 719 595. Naomba kuwasilisha.
Ndugu wanachama wa klabu ya Young Africans, kuna mapungufu ya almost 15 billion, na hii pesa inatakiwa itokane na utendaji mzuri wa Andre Mtine kupitia secretariat, lakini ada za wanachama ambao wanatakiwa wawe pia na mchango mkubwa kwenye klabu yake na jitihada nyingine kutoka kwa vyanzo mbalimbali vya fedha. Kwa kusema hayo